Kinga nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mimi ni Fadhili Komba na hii ni UhondoTV. Tuko hapa kujuza vile vitu ambavyo anavizungumza MC Pilipili. Kubwa zaidi ni kuelekea Christmas Comedy Festival ambayo itafanyika tarehe 26 mwezi wa 12 pale Mabeyo Complex. Kuna vitu vingi sana ambavyo amevizungumza MC Pilipili kuelekea katika show hiyo ambayo itafanyika siku ya tarehe 26, na moja kati ya watu ambao wamesema watakuwepo katika show hiyo mojawapo ni Eric Omondi kutokea Kenya, na hapa MC Pilipili ameeleza kwa undani zaidi.
Kitu kikubwa sana ambacho kimefanya niwaite leo ili niweze kuwatangazia Watanzania kuhusiana na tarehe 26 tunafanya show kubwa sana ambayo inafanyika hapa ya kimataifa, nyingine inaitwa Christmas Comedy Festival. Christmas Comedy Festival ni show ya kimataifa ya msimu wa Christmas na of course ndio itakuwa show kubwa ya funga mwaka kwa Tanzania nzima, ila inafanyikia hapa. Ndio show ya comedy kubwa ya mwisho, tukiacha zingine ambazo zitatangulia za vijana wetu na watu wengine. Hii ndio itakuwa show kubwa sana ya funga mwaka ya nchi ambayo itafanyikia pale Mabeyo Complex siku ya tarehe 26, siku ya Boxing Day. Kwa hivyo kama uko Dodoma au uko mikoa ya jirani au uko popote, ujue ya kwamba tarehe 26 unakuja kucheka na kufurahi sana kimataifa hapa Dodoma. Na kwa mara nyingine tena, najua kwamba last time tulikuwepo na wasanii tofauti tofauti wengi, kwa hivyo kuna wengi ambao hawakuonyesha vipaji vyao kwa ukubwa. Kwa hiyo tunamrudisha tena kwa sababu ya maombi ya watu wengi sana, Eric Omondi kutoka Kenya. Kwa hivyo Eric Omondi anarudi tena kwa mara nyingine tena ili kuweza kuja kuonyesha kuwapa wana Dodoma na Watanzania burudani, na tuko kwenye mazungumzo ya mwisho kumalizana na Tom Daktari, comedian mwingine ambaye anafanya vizuri sana pale Nairobi, Kenya, ili naye aweze kufika siku hiyo pia kuja kuonyesha kitu chake kizuri. Lakini pia tuna mambo mengi tofauti tofauti katika mwaka mzima ambao tunamshukuru Mungu, ambao tumepita na tunajua huu ni mkono wa Bwana, na ndio maana tunamleta Obby Alpha na wimbo wake wa Bora Kushukuru. Obby Alpha anakuja, atapiga live kabisa show yake, naye pia tutakuwa naye. Lakini pia tunamleta Jafet pamoja na Zabron Singers, wale walioimba Mkono wa Bwana, na wenyewe pia watakuwepo kuweza kuhakikisha kwamba siku inakuwa kubwa na ya aina yake. Na kikubwa sio tu wasanii, lakini kikubwa ni sehemu, ni tukio nzima la Christmas Comedy Festival. Hili litakuwa ni tukio kubwa sana lenye hadhi ya kimataifa linalofanyikia hapa. Wengi wanajua sasa hivi tumeona mabalozi wengi wameshaanza kuwepo hapa. Kuna sehemu nyingine ambayo tumeona hadi ubalozi wa Marekani ambao tayari umeshaanza kujengwa. Wako mabalozi tofauti tofauti ambao wapo hapa. Wako watu wengi sana wa kimataifa ambao wapo Dodoma, wafanya kazi wengi sana wa serikali, wafanya biashara wengi sana na waliofanikiwa. Na ndio maana tumeandaa show ya aina yao. Hii ni show ambayo watu watakaofika wataona kabisa ya kuwa VIP, kuanzia kwenye mapokezi, kuanzia nje mpaka unapoingia. Tunaufungua ukumbi wote wa Mabeyo Complex. Najua tutakuwa tuna watu almost watu kama 1500. Umeona mpaka una approach kwenye 2000. Kwa hivyo niombe sana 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 Watanzania, wana Dodoma, kujua kabisa ya kwamba nunua kiwalo gani utakivaa, ujue utatokaje tokaje, lakini tarehe 26 mimi nita host. Mimi nitakuwa host siku hiyo, show kubwa sana ya kimataifa ya Christmas Comedy Festival ambao kama nilivyosema tutakuwa na Eric Omondi tukimalizana naye mazungumzo vizuri sana. Tom Daktari pia atakuwepo, lakini pia tutakuwa na wachekeshaji wetu wa hapa hapa Dodoma, wakiongozwa na Masai wa mjini na makomedian wengine ambao wanafanya vizuri sana. Lakini kama nilivyosema ya kwamba Zabron Singers kutoka Kahama na wenyewe pia watakuwepo, na Obby Alpha wa Bora Kushukuru naye pia atakuwepo. Na bado tunaendelea kumalizana mazungumzo na wasanii wengine ili tuhakikishe ya kwamba si tu tuweke watu wengi sana, lakini tuhakikishe ya kwamba watu tukahakikisha kwamba umefurahi, umepata connection nzuri na umekuwa katika sehemu nzuri. Tunamalizia tatu, tumeshaandika barua kuweza kuwa mgeni rasmi awe naibu waziri mkuu, kaka yetu Doto Biteko, ili aweze kufika Kama mgeni rasmi, lakini tayari pia tumeshafikisha taarifa kwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Paul Makonda, naye pia akipata nafasi naye pia atakuwepo. Kikubwa tunataka Tanzania ifurahi ikitokea Dodoma. Wajua ya kwamba sio tu Dodoma ipo Ikulu, lakini Dodoma ipo sehemu ya vipaji. Sasa hivi miundombinu mingi sana inaweza kukufikisha Dodoma kwa haraka. Kwa hivyo panga na jiweke vizuri kuweza kuhakikisha kwamba haukosi siku ya tarehe 26 kuanzia saa 12 mpaka saa 6 za usiku pale Mabeyo Complex. Na viingilio tumeamua tufanye viwe rahisi sana ambavyo kila mtu anaweza akamudu. Cha kwanza kupata meza, kwa sababu sasa kuna watu wanataka waje kama ofisi, waje kama kampuni. Tuna meza ya watu 10 ambayo kabla tulikuwa tufanye kwa shilingi milioni 1, lakini itakuwa kwa shilingi 500,000 meza ya watu 10. Na tiketi ya VVIP itakuwa ni shilingi 50,000, na tiketi ya VIP itakuwa shilingi 30,000, na tiketi ya regular itakuwa ni shilingi 15,000. Na wale watakaolipia shilingi 50,000 kwenye VVIP na wale watakaochukua meza watapata pia bites pamoja na chakula kidogo pamoja na vinywaji. Muone wakiwa wanaendelea kuenjoy na kufurahia vitu vizuri sana ambavyo vitakuwa siku hiyo. Kwa hiyo tuna mpango mzuri sana na Keino Bakery watahakikisha kwamba wanatuletea wings zile au mabawa ya kuku yale, kuweza kuhakikisha kwamba wale ambao wanakuwepo pale wanapata basi zile, lakini pia wanapata juisi nzuri sana za Keino Bakery, kuweza kufanya tu ya kwamba ukiwepo pale uwe sehemu ambayo utafurahia. Mimi nikwambie kwa dhati kabisa, kama utakuja na hautofurahia tarehe 26, mimi nitakuwa pale unidai. Kama utakuja na hautocheka unidai, lakini utacheka, utaenjoy na utafurahia mazingira na kila kitu kitakuwa VVIP. Upendo jamani upo. Mke wangu bado niko naye, tuko fresh, hata kama pete inavukavuka bado tuko vizuri, bado tuko vizuri. Na hiyo siku atakuwepo. Ndoa iko salama, ndoa iko vizuri, napikiwa vizuri, tunawasiliana, nampigia video fresh kabisa. Yuko poa kabisa. Amefurahi, sema tu nampenda sana, ndio maana sasa hivi amenenepa. Kwanza Keino Bakery ni watu ambao sio tu kwa kwanza wanaijua burudani. Umeona, hapo wanajua wasanii. Na mimi tu ndo nimeamua kumsema kwa sababu friji yangu imekuwa haigandishi, lakini amesaidia watu wengi sana, ila yeye huyo Boss Kevin si mtu wa kutoka na kusema. Lakini tunaona hata Ben Pol alivyokuja alikuwa nyuma yake, na hata wasanii wengine wengi sana wa comedy hata kabla amekuwa anafanya hivyo. Na kwa sehemu kubwa kwa miezi zaidi ya mitatu amekuwa anaishika Pilipili Show. Umeona, na anakuwepo pale no matter yani watu watafika watofika, lakini wamekuwa wanasimamia baadhi ya vitu vingi sana vya muhimu. Kwa hivyo Keino Bakery ni watu ambao wamejitoa kwa ajili ya vijana wetu wa hapa Dodoma waweze kufikia katika level zao, kwa sababu hata yeye pia ni kijana na hamna kitu chochote anachokifanya, kwa sababu mimi hata bila kumtangaza bado atauza. Umeona, lakini anaamua kufanya for love. Ila pia unajua hapa ni karibu sana na Swaswa. Kwa hivyo kuanza kuona shawarma ipo maeneo ya Swaswa ambayo miaka iliyopita ukiulizia shawarma wagogo wenzangu wa Swaswa tulikuwa tunajua labda ni jina la mtu wa Kiarabu. Na sasa hivi naambiwa shawarma ni nyama tu. Umeona, na hapa inapatikana. Umeona, labda tulikuwa tunataka kuku lazima awe mzima, ila unaanza kuona kikwapa tu cha kinaitwa wings kinauzwa hapa na inakuwa vizuri. Kwa hivyo ni kitu kikubwa, ndio maana nasema ni wakati mzuri wa kuinuana. Na Keino na yenyewe pia ni mtu wa Dodoma na ni kijana mwenzetu. Kwa hivyo unaona kama una nafasi nzuri ya kufanya kwa kijana mwenzako, uifanye. Faida tutazikuta mbele.
Kwa nini Eric Omondi kila wakati?
Kwa nini?
Eric Omondi.
Eric Omondi, unajua Eric Omondi ni kama baba yangu wa comedy pia kwa kimataifa, ni yeye pamoja na Churchill actually. Na mara ya kwanza mimi wakati naanza nilienda Nairobi Kenya nikamuona yeye. Na alivyokuja Tanzania kwenye show ambayo alifanya Golden Tulip, aliletwa na Evans Bukuku. Mimi nilikuwa mtu ambaye nina kama ninafanya opening. Umeona? Na ndio maana hata ukiingia kwenye YouTube kaandika MC Pilipili na Eric Omondi utaona mimi nilijitokeza tu. Na nilipo perform yeye alimfuata mtu akasema, kwa nini nimemweka msanii mkubwa kabla yangu? Akaambiwa no, huyu dogo mbona katoka Dodoma ndo anaanza.
Umeona? Kwa hivyo kuanzia pale, tulianzia pale kwenye show zake alizokuwa anafanya Kenya, nilienda kule kafanya, na nilipopata picha ndio nikaanza. Kwa hivyo ni mtu ambaye niko naye karibu, na ndio maana utaona katika ma stand up comedian wa Afrika Mashariki mimi ndiye niliyeanza kusaidia watu kwenda vijijini, kwenda sijui Songea, namchukua mtu asiyejiweza, namleta Dar es Salaam, namhudumia, napona. Nimekuja Dodoma vijijini, nafanya hivyo hivyo alkadhalika. Na utaona kwamba hata sasa hivi kwenye trend hiyo hiyo Eric Omondi pia anasaidia watu pia. Umeona, anafanya hivyo. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo tunaendana sawa. Lakini pia utaona hata nipo kwenye mambo ya siasa, sio ni kwa sababu siasa ni maisha. Lakini tunaona pia Eric pia ana hiyo sehemu ya sasa. So ni mtu ambaye tunafanana namna ambavyo tunafikiria, tunawaza vizuri. Na Eric anaipenda Dodoma, anawapenda wana Dodoma. Yeye mwenyewe saa show iliyopita hakukata kiu yake ya kuwachekesha wana Dodoma. Lakini pia wana Dodoma wanasema ya kwamba Eric Omondi alifanya sehemu ndogo tofauti na ile kuwa na maviatu na nini, lakini kwenye performance yani wanaona alifanya sehemu ndogo, na ndio maana tunataka tumlete afanye kwa ukubwa kwa ajili ya wana Dodoma. Kwa hivyo Eric Omondi yuko tayari. Wengi wanaona kwamba anaendelea kupost jinsi anavyosaidia watu, lakini yuko kwenye mazoezi makubwa sana. Huu unaelekea mwezi wa pili, umeona, kuja kuhakikisha kwamba anakonga nyoyo za wana Dodoma katika kitu kikubwa.
Kwa nini umeleta watu wa gospel kwenye show ya?
No, hawa sio tu watu wa gospel. Unajua hawa wanaimba tunasema nini? Zinaitwa sensational au za kufikirika. Na ndio maana utaona kwenye show labda ya XXL kwenye jiwe la wiki wanamuoji Obby Alpha. Umeona? Kwa sababu bora kushukuru, mfano bora kushukuru. Bora kushukuru, nyimbo kama hiyo ya bora kushukuru ni nyimbo ambayo unaweza ukamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amekufikisha. Sababu kila mtu anasema ambapo amepita na sema ambapo amepitishwa. Kwa hivyo ile nyimbo mimi mwenyewe nikiisikia, wala sitakiwi kuwa Mkristo ili kuifeel, na wala sitakiwi kuwa Muislamu ili kuifeel. Umeona? Sitakiwi kuwa na mfahamu labda mtume au namfuata labda Nabii Isa. Lakini kama nina Mungu, kwamba mimi sio mchawi ila nina Mungu, basi natakuwa nimshukuru Mungu. Lakini pia ajali zimekuwa nyingi sana. Zimekuwa nyingi sana, labda mwendo kasi, labda sijui dada mmoja alikuwa anaenda kufunga ndoa yake, amegonga, na unakuta ana uwezo wote wa kuendesha. Alafu unakuta wewe unaendesha kwa kukimbiza sana, lakini mpaka leo bado upo. Lakini unakuta yeye anaendesha kwa kufuata vizuri taratibu zote, kifo ndo kinamfuata. Kiangalia huko wenye gari la Alice unasikia limegongwa. Si gari gani gani huko nani unasikia na yenyewe limegongwa. Ndio unaona mpaka unafikia mwezi huu wa 12 unaona ni mkono wa Bwana. Umeona ni mkono wa Mungu. Kwa hivyo siku hiyo tunataka watu pia wamshukuru Mungu. Umeona sehemu ya burudani sio sehemu ya wahuni. Sio sehemu ya kihuni. Umeona na pia sio sehemu ya kanisa. Ni sehemu ya kufurahi, yani umebarizi, umejiachia, una enjoy, unafurahia. Kwa hivyo tunajua Jafet, hawa ndio kundi pekee la kwanza. Kwanza nyimbo zao, yani kama wewe unapenda, mfano unawapenda Zabron Singers, upo njia moja na rais wa Kenya ambaye siku ya kwake yeye ya kuapishwa, watu wa ubalozi ndio walisema hizi ndio likes za mzee, wakachukuliwa wakaenda wakaimba uwanjani pale. Sasa Dodoma hapa mimi nafikiri zaidi ya miaka miwili mitatu sijawaona. Umeona Zabron Singers. Na nina imani ya kwamba kuanzia nyimbo zao zilizotangulia mpaka hizi nipo single hapana sija na watakuja watafanya vitu. Na mimi mara nyingi naangalia nani anapendwa. Umeona nani anafuatiliwa. Ndio maana hata pia tuko kwenye mazungumzo na Misso Misondo. Yule umepigaje hapo? Yule anaweza akaja na wale vijana wake watano wakamuona kwenye stage. Na yeye tunamalizia mazungumzo naye. Kwa hivyo nia yetu na lengo letu hasa furaha. Yaani hilo ndio kitu kikubwa na upendo. Watu wa enjoy, tutakuwa na usalama mkubwa. Ukumbi ule ni ukumbi mkubwa mzuri sana. Watu wetu wa SGA Security watahakikisha ulinzi kuanzia gari unaiacha pale. Yaani unaweza ukaiacha gari ukaacha na funguo juu ya gari pale. Alafu ukaingia ndani unacheka, unajua unavyocheka. Yale mambo ya kuwa unacheka alafu unaangalia kama gari lipo halipo. Usalama utakuwa ni mkubwa ndani kuanzia vinywaji mpaka burudani. Umeona zitakuwepo. Na pia tutaanza kwa wakati. Sababu hatuna sababu yoyote ya kutoka saa 7. Saa 7 huku kwenye hizi sehemu zingine hizi. Hizi sehemu zingine hizi.
Lakini pale sisi tunataka saa 5:30, saa 6. Saa 5:30, saa 6 tunamaliza.
Kwa hiyo itakuwa ni show ya kucheka na kuimba na kufurahi,
Kabisa. Kucheka, kucheza na kuimba na kufurahi.
kutunza maokoto.
Kabisa. Na kutunza maokoto, waje kutunza bwana. Kabisa.
MC, nataka kufahamu kuhusiana na sanaa ya uchekeshaji sasa hivi imekuwa.
Naam.
Kwa nini tunawatazama wasanii kutoka nje ya Tanzania? Dodoma hapa hapa kuna wasanii wakubwa wanafanya comedy. Hapa Tanzania penyewe kuna wasanii wakubwa wanafanya comedy na wana ushawishi sana kwa watu.
Yeah.
Kwa nini hatujawahusisha au mna bifu nao?
No, tumewahusisha. Tuko kwenye mazungumzo, tunamalizia na TX Dula. TX Dula naye atakuwepo kwenye stage. Of course anamalizia tu nani Jumatatu ndo ananiambia. TX Dula. Umeona ni msanii ambaye nampenda, nimemuona na nimemfurahia, na hata kwenye iliyopita na yenyewe pia nilimwambia afike. Kwa hiyo hii alisema pengine anaweza akatoka akawa nje ya mkoa, ila ana confirm kesho kutwa tu atakuwepo. Kipotoshi kama umeona yuko watu baki naye pia tumeshaongea naye vizuri, anatoa jibu naye kesho kutwa, naye atakuja atapanda vizuri sana. Kwa nini tunaleta wasanii wa nje? Tunaleta wasanii wa nje ili wa ndani wajifunze, lakini pia ndio namna ya kutia mixture. Umeona, ndio maana utaona kwamba no matter Yanga wako vizuri kiasi gani, bado tutaleta watu kutoka nje. Umeona? No matter tutasema bwana, kwa nini Simba hii bwana tutumie watu wetu hapa hapa ndani? Lazima mwamba wa Lusaka. Umeona? Kwa hiyo ikija ile sasa ndio kande. Unajua kande ukiweka maharage peke yake hayu tena kande, inakuwa tu ni mboga ya maharage. Lakini changanya na mahindi kidogo. Umeona? Inakuwa na ladha. Kwa hivyo tunawaleta wasanii wakubwa ili wasanii wadogo wajifunze kwa wao, lakini pia tunataka tuwape nafasi kubwa sana pia hata wasanii wetu na wenyewe pia wapate nafasi ya kuonekana. Kwa hivyo hii tunalenga kwa asilimia kubwa kwa wasanii wetu wa hapa kwetu. Na ndio maana hata Tungi Day ile kijana tu wa maili 2 hapa atapanda kwenye stage vizuri, tutamwandaa vizuri. Masai wa mjini atapanda kwenye stage, TX Dula atapanda kwenye stage, umeona Kipotoshi na yenyewe pia kama tutaweka na yake vizuri naye atapanda kwenye stage. Vijana wetu wanaoimba kutoka mavioni, kwa sababu tutakuwa na ziara, tutaenda vyuo 10. Vijana ambao tutawagundua wana vipaji kutoka DPI hapo Nkungu, kutoka UDOM, umeona, kutoka St. John, Mipango, Madini, na wenyewe pia tutawapa nafasi na wenyewe pia waweze kuonekana. Lakini pia sasa hivi unajua stand up comedy kama imevamiwa kwa mimi ninavyoona. Kuna watu ambao ni skit writer. Mfano yule Mr. Mwanya yule. Yule Mwanya yule anaongeaga anafanya hivi. Sasa yule ni skit. Sasa wengine wanakuta yule Mr. Mwanya naye anasema ni stand up comedian. Umeona? Sasa hiyo kwamba si kwa wasanii wenyewe kuweza kujua kwamba kuwa stand up comedian ni tofauti na kufanya maigizo. Ndio maana hata leo kuna msanii ambaye mimi namkubali sana, nampenda sana, namheshimu sana, anaitwa Joti. Ila Joti aliniambia mimi siwezi kufanya stand up. Umeona, ni Joti. Lakini sasa hivi vijana wengi akianza kuigiza vile akaona ana followers wengi na nini na nini, mimi stand up comedian. Stand up comedy ni kitu kikubwa, ni kama kushona hivi. Unaona wewe na miguu miwili lakini tukikupa cherehani huwezi kushona. Kwa hivyo stand up comedy hata na UMC na wenyewe. Hata na UMC. Mtoto anatangaza vizuri, anaweza kutangaza vizuri kwa mtangazaji. Na mimi pia ni MC. Pia mnaweza mkachukua ni MC. Kuwa MC na yenyewe pia ni tasnia. Yaani ina vitu vyake vya kufuatilia. Haitoshi tu kusema mimi sioni aibu kusimama mbele za watu. It's more than that. It's more than that. Na ndio maana nimeona sisi kwa sisi ambao ni wakongwe au malejendari, tukiendelea kunyamaza tuenda vizuri, lakini tusimame tuwasaidie vijana wetu wenye vipaji, tunawaelekeza. Bwana, hapa namna ya kuandika ni hivi, au utaandikiwa na huyu. Yes, wewe ni stand up comedian, ukifanya hivi itakuwa vizuri sana. Umeona, tunaenda hivyo hivyo vizuri. Yeah.
Kutokea hapa mimi ni Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV.
Ikiwa Kinga nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.